Mimi nilifanya kwa sababu mambo yalikuwa yashatokea tayari.
Chanzo cha wewe kuamua sasa kuandika hii ngoma kwa sababu tu wife wako alileta hapa na pale ukiwa ndani na vitu kama hivi, nini kilikuwa kimekugusa zaidi ukasema ngoja niandike hii ngoma?
E bwana, kilicho nigusa zaidi kwa sababu ya unyonge, yule binti wangu ambaye nilikuwa nimemuoa, mke wangu alikuwa yupo kwenye familia yao ina hela sana. Kwa hiyo mimi nakuwa mnyonge kwake. Kwa hiyo nikamwambia ili penzi la mnyonge, acha tu niwe mnyonge. Hata kama nikisema nikuache namwachia nani? Nikisema nikitupe namtupia nani? Ndio maana kama basi rudi kipenzi, hasira za nini? Ile one mistake isitutie bayani. Sio kwamba kama mistake imeshatokea imetokea. Kwa kawaida kama tukikaa chini tunaweza tukaongea tukajenga maisha mengine. Lakini niliimba kwa ajili ya kujiburudisha, lakini sio kama nahitaji arudi, la, hakuna kama hivyo. Ya, nilifanya tu kwa sababu asikie kwamba mapenzi bado yapo.
Naonaga mara nyingi huwa unapenda kuimba nyimbo ya Lavalava bora tuachane. Hii inatokana na hicho ambacho unakisema hapa kuhusiana na wife wako.
Hapana, Lavalava ni msanii ambaye alo ni convince kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava. Mimi nilikuwa nafanya singeli Gabi, kama unajua, nilishafanyaga tangazo DSTV la tamthilia Mwantumu, umeshanielewa? Nilikuwa naimba singeli, lakini sasa Lavalava kaja kunishawishi vikali sana kufanya mziki wa Bongo Flava kutokana mimi mwenyewe hata ukisikiliza toni yangu inaingia kwenye maadhi kabisa ya Arabic, hizo zinaitwa Baibuda, wenyewe wanasema natembea kwenye maadhi ya Baibuda. Kwa hiyo Lavalava kaniconvince sana na nikawa nafanya mazoezi makubwa kupitia nyimbo zake mbalimbali ambazo.
Kati ya washikaji ambao wanaimba vizuri kina maana, kama umeendelea kumsikiliza hapo utagundua kwamba ana uwezo mkubwa sana. Kaimba kama mwenyewe Lavalava jinsi ambavyo anaimba ngoma yake, au sio bana? Nax kama Nax, nataka tujue safari yako ya mziki imeanzaje?
Bwana, safari yangu ya mziki ilianza mtaani kwanza, mtaani kwangu, kutokana mimi talent ya kuimba ilikuwa tangia muda mwingi, kwa sababu sauti yangu wenyewe ilikuwa ni maadhi ya chuo. Kwa hiyo sometimes nikikaa hivi nikisikiza nyimbo za wasanii nikiwa nikiimba, washikaji wananiambia, mbona mwanangu una kitu, mshana vizuri, una kitu unaweza ukafanya. Nikifanya labda kama mimi simani nilikuwa nimekaa sana na watu wa singeli Uswahilini, naweza nikafanya singeli, wanasema unaimba singeli sawa, lakini kuna kitu kipo, umeshanielewa, kuna vocal ipo. Kuna kawaida nikawa nafanya singeli, nafanya singeli. Then katika kufanya fanya, in short Gabi, kama hujajua mimi Meja Kunta mdogo wangu kabisa, mtoto wa shangazi yangu. Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo nikopo anakuja studio pale kwa DJ Nguto Uswahilini kule, anakuja anafanya singeli na mimi nikawa nampa melody hapo, napita hivi napita hivi, kipindi kama naimba singeli zile ngumu ngumu zile.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nikawa nampa melody, pita hapa pita hapa, kweli akawa anapita anafanya ngoma zinaenda. Mimi nikawa mtu wa kufanya matangazo, nafanya matangazo DSTV, nafanya matangazo wapi, nafanya matangazo, ikawa so in deep kwenye muziki. Lakini sasa ikaenda usikia kana mwanangu kwenye singeli unapotea. Fanya Bongo Flava.
Nani akakustua hivyo?
Ndugu yangu waziri mkuu. Yeah.
Ndio ambaye meneja wako sasa hivi.
Yeah, so manager kivile, so bado natafuta manager, ila ni mtu ambaye ananipa support.
Okay.
Yeah. Umeshanielewa vizuri. Baada ya kufanya kitu hiko kweli na mimi mwenyewe umeona, nikaja kabla kurekodi nyimbo zangu, nikaja kwenye mashindano yalikuwa yamefanyika pale Davis Corner mpo Africa. Umeshanielewa vizuri. Baada ya kufanya kile kitu, kulikuwa kuna mashindano pale Gabi, kulikuwa kuna mashindano baada ya Mega Star Search, Maximize anatafuta wasanii wa record label. Mimi nikaenda nikafanya, baada ya kufanya watu wakazidi kunipa hope, wakasema mwanangu Nax unafanya sana, jitahidi kufanya na utafanya na utatoboa kwenye game hili, kama utafanya na utakaza, kwa haina shida. Kwa nikaingia record label kwa Maximizer, mpaka leo nipo na record, lakini Max kwa sasa hivi yupo Kenya ana shughuli zake, lakini ina record na studio zingine na record, na ndo muziki wangu unaenda hivyo taratibu. Inshallah kheri, Mungu atanijalia mbele ya safari kusogea zaidi na zaidi, na mimi nataka niwe kama walivyokuwa wao.
Sawa. Huyo ni Nax, waziri mkuu ambaye anasadikika kwamba ndio anatoa support kubwa kwa Nax. Hebu sogelea mic hapo. Nini kilikushawishi mpaka ukaanza kuweka mzigo kwa Nax kuhakikisha kwamba aende mjini au vipi bwana?
Unajua ukiona kitu kinafanyika basi na wewe jaa, sababu bwana mdogo anafanya. Usiwe mchoyo. Ukiwa mchoyo, hata Mungu mwenyewe anakuweka sehemu mbaya. Mtu anafanya kama na wewe unacho kidogo, msogeze sehemu fulani.
Okay.
Siku namsikia studio kwa Nguto. Nguto mimi ni kama manager pale.
Okay.
Mimi na share pale studio yake.
Ndio.
Nikamkuta bwana mdogo nikamwelekeza, usimbe huu muziki singeli, jaa hapa kwenye Bongo Flava. Na nikamwandikia ngoma ya kwanza, tukaenda kuirekodi kwa Ability.
Okay.
Au brother mmoja anaitwa Kamangatachi.
Okay.
Sawa, ngoma ya kwanza ikaandika, ikaenda.
Vituka hiyo.
Nyimbo ikaenda, tukafanya ikaenda, ila kuna vitu vikatokea katikati hapa sitofahamu, matatizo ya mzee wake, mziki ukasimama kwa kipindi sana.
Okay.
Lakini mpaka sasa hivi tungekuwa sehemu fulani hivi inayoonekana, lakini matatizo ya mzee wake yalivyotokea tukawa tumesimama, tusimamishe kwanza hili, tulikuwa tunafanya mziki alafu mzee kwa matatizo, ni tatizo kubwa sana. Na jamii haituchukulia sisi, tunaona sisi wanyama sio binadamu.
Sawa. Okay. Sawa. Huyo ni waziri mkuu ambaye anasadikika kwamba yeye ndiyo ambaye anamsimamia dogo kwa sasa, lakini unahitaji management nyingine ili waweze kupushi zaidi, au sio bana? Unadhani Nax kama Nax?
Yeah.
Hapo nimekuwekea kitabu au vipi bana?
Ndio.
Na wewe leo nakupa jukumu la kuwa referee wa mchezo wa Bongo Flava, au sio?
Ndio.
Unakuwa unyanyue hicho kitabu afu niambie umechukua nini chini, alafu nikwambie nikupe madaraka sasa ya kufanya kitu ambacho unastahili kukifanya kwenye Bongo Flava. Nyanyua hicho kitabu. Nax ananyanyua kitabu bwana. Umekipata nini hapo?
Naona red card.
Red card, ukiwa na maana red card, kadi nyekundu au vipi?
Yeah.
Sasa hiyo kadi bana inakupa jukumu wewe la kumtoa mtu kwenye game kwa kadi nyekundu akae nje michezo mitatu, alafu namba yake ukacheze wewe. Unadhani nani anastahili kupata kadi? Yupo kwenye game kama kabahatisha, na kama yupo basi alitendei haki hilo game. Au sio bana? Mpe kadi, muonyeshe kadi kwenye kamera hapo tuone, alafu tuambie jina lake.
Yeah. Kiukweli nakupa red card ndugu yangu Lavalava, Love Bite Kung Fu Ninja Master Shivo.
Kwa nini kadi imekwenda kwa Lavalava?
Kwa sababu katika mwaka uliopita Lavalava alizungumza kwenye social media kwamba mwaka huu umekuwa tight kwangu sana na nilifikiria kuacha mziki. Na katika mtu ambaye ukifikiria kuacha maisha yako ambayo ya kila siku na mziki ambao unajua kabisa ndio kula yako, na ukafikiria kuacha, basi tayari wewe ni mtu ukata tamaa.
Kwa nini kukata kwake tamaa anastahili kadi nyekundu?
Anastahili kadi nyekundu.
Sawa, unakwenda kucheza namba ya Lavalava. Unadhani nini utakipeleka kwenye Bongo Flava na ukizingatia ni namba ngumu? Au sio bana? Lakini style ya uimbaji inaonekana kama mnafanana. Utaitendea haki Bongo Flava?
Yeah, ukiona hivyo nimejipanga, tena nimejipanga vizuri sana na kazi nyingi. Na hizo kazi hata Lavalava mwenye akisikia ataumiza kichwa sana. Kwa sababu ya kitu kimoja, mimi katika muziki wangu siimbi sana, yani ukizungumza zile kasuda sana. Mshanielewa? Baibuda sana sifanyi. Mimi nafanya baibuda ambayo yenye kunyoka, baibuda ambayo inaingia kwenye ladha ya muziki kabisa ndani. Lakini Lavalava kuna kipindi alipotea kutokana alishindwa kumaintain kwa sababu alikuwa anaimba sana style ile ile moja. Ikaenda kipindi mpaka wananiu mashabiki wengine wakasema Lavalava mwaka tumemchoka Lavalava, ndio maana hata mwenyewe kavunjika moyo kufanya muziki. Lakini kama alikuwa anafanya kana kufanya wenzie kama alivyofanya mwaka huu ambao ulikuwa umeingia ngoma na Diamond, basi kitangia kipindi kile asingeweza kusema kwamba niache muziki, asingeweza kufikiria.
Sawa. Tayari Lavalava kala kadi nyekundu na kaa pembeni, game unaenda kuicheza wewe kama kama. Neno lako la kumalizia ni lipi? Litupishe kipindi cha mapito. Zari Bebe yuko ndani tayari na time imekata ni saa 4 na dakika 57.
Yeah, neno langu la kumalizia, support Nax, support muziki wangu, usogee sehemu husika ambapo ninapopahitaji, na kama umeona kitu kwangu basi unaweza ukasupport muziki wangu.
Okay? Mtu akitaka kutafuta kwenye mitandao anakupataje?
Ukiingia Instagram search Nax Melody underscore Nax underscore Melody utanikuta. Facebook nimeweka jina langu mwenyewe Salum Ulama.
Sawa. Bana, tulikuwa na Nax ndani ya mjengo kama kawa, lakini pia tulikuwa na waziri mkuu ndugu yetu au bana kama kawa kama da. Kwa nini umeamua kujiita waziri mkuu?
Hili jina limetokea tu na kazi yangu nayoifanya. Sawa? Watu walipenda tu kuinda hili jina, basi mpaka likawa linaishi, lakini jina langu kamili linaitwa Muhammad Ali Shamte.
Imeisha hiyo. Noma na nusu kama kawa. Haina noma. Bana, nyuma ya kamera alikuwa kaka mkubwa anaitwa Amos Akili Kubwa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Kaumo au vipi bana? Pango mzima Zari Bebe na mapito ndo anayefuata mtoto wa mzee Adam anakuja kuyafanya yake, usibanduke. Hii ni Plus 255 Global Radio kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam, na kuacha na goma la mapenzi ya unyonge ya mtu mzima Nax, to enjoy.
JKBRS ni kampuni pendwa Tanzania, inakuletea tiba asilia kutoka Tanzania. Mwenye ugonjwa sugu utatibiwa, hatuna janja janja, tupo Ubungo Plaza. Ulipo tupo, Ulipo tutakufikia, ulipo tupo. Oh. Familia imekutenga, umekosa amani. Njoo JKBRS, tumaini lako litarejea, amini. Njoo JKBRS.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0744 111 115 au 0676 352 352.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.